Assalamu alaikum ukti Mwanne.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Habibti za siku hatunani na somo hii
Alhamdulillah, hatuona ni kweli somo imetubana kweli kweli.
nipe matamu.
Mimi sina matamu kwa upande wangu, nadhani wewe utakuwa nayo.
Matamu mimi ninayo kama unavyofahamu, kuna mashindano kila mwaka huwa unafanyika ya Qur'ani ya wanawake watupu, na mashindano hayo uzuri wake, muandaaji wa haya mashindano ni mwanamke, ukhti wetu kipenzi Habibti Umri, anaitwa Ukhti Salama binti Adam, ana madrasa yake kwa Mikocheni inaitwa Ummu Salama.
Naam. Kabisa. Naam.
Ndio huwa anaandaa kila mwaka mashindano yake haya. Kwa mashindano haya muandaaji wa kike kama nilivyotangulia kusema, lakini washiriki wasomaji wenyewe wa kike, na yanasimamiwa kabineti nzima na wanawake.
Mashallah. Naam. Naam.
Wanawake tuko juu kama mama yetu Rais Samia Suluhu.
Kabisa. Mama Samia
Kwa hiyo kuna nini tena hapo wanawake tunashindana nini?
hakuna kitu.
Kwa huwa mashindano haya yanafanyika tarehe 30 mwezi huu.
Naam.
Nakumbuka ni mwaka wa 8 mfululizo tunayafanya mashindano haya.
Kabisa.
Ukumbi wetu pendwa wa Mayfair Mikocheni, gorofani kabisa, tunakaa tunapunga upepo, tunaisikiliza Qur'ani tukufu katika masikio yetu.
Kabisa. Kabisa.
Kama unavyotambua, huu ni mwezi wa Qur'ani, ndio mwezi ambao Qur'ani iliteremshwa.
Kabisa. Naam. Kabisa.
Kwa hiyo hii si ya kukosa.
Kabisa.
Na nikwambie mtazamaji, hakuna kiingilio, ni bure.
Bure.
Ni mashindano ya tajwidi na tashdid tajwidi. Umepata uzuri? Kwa hiyo tujumuike kwa pamoja wanawake jamani, shima alaikum, kwa sababu hakuna kiingilio.
Kabisa. Kabisa.
Twende tukaipate Qur'ani tukufu tupate thawabu. Habari iko namna
Mimi pamoja na mwenzangu Ukti Mwanne hatutokosa.
Muda sasa, unakumbuka, unajua ni muda gani anaanza mashindano?
Najua.
Muda mzuri, tusije kutafuta kisingizio futari na nini, tutapika saa ngapi? Kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka 6 kamili za mchana, shughuli imeisha.
Pamoja mpaka 6 mchana.
Na tunakwenda kizungu.
Kabisa. Kabisa.
Yaani saa 6 kweli shughuli imemalizika.
Kabisa. Kila mwaka.
Unawahi kwenda Mbagala na futari unapika.
Kabisa. Usikose mtazamaji.